In the family of the people of God, praise the name of the living God, until there is unity. Are we understanding? Hallelujah. Anything that is of a lasting value in the kingdom of God, hallelujah, there must be a unity factor. Hallelujah. Hata praise and worship ili walete mbingu chini, mawingu na utukufu wa Mungu kuwe katika ibada, lazima kukuwe na umoja. Praise the name of the living God. Hallelujah. So unity is not an emotional feeling. It is a spiritual agreement, a spiritual contract. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we understanding? Na ndio maana unakuta kwamba umoja wetu sio kwa sababu tunaongea lugha moja, sio ya ukabila. Praise the name of the living God. Our unity as the people of God, as PMI Meru, it is not because of tribe. It is not because of color. It is not because of the level of education. Hallelujah. But it is because we understand that it is a spiritual agreement. The Bible says two cannot walk together until what? They agree. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninashukuru Mungu kwa sababu chini ya uongozi wa Reverend Bai pamoja na Ma. Hallelujah. It is a new season for PMI Meru. Hallelujah. Praise the name of the living God. Mimi naona huu mjengo itasukumwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Si compound yote ni ya kanisa. Hallelujah. Ambia jirani iko nini? Praise the name of the living God. Hallelujah. Praise the name of the living God. So God does not command blessing vile ambavyo tumesoma anywhere. If God is to command his blessing, it is not just anywhere. It is not just anyhow. Every time you see God commanding his blessing, it is because unity has been sustained. Hallelujah. Praise the name of the living God. And God wants to command his blessing in the worship team. He wants to command his blessing in the ministerial council. He wants to command his blessing in the pastoral council. He wants to command his blessing in the entire membership of PMI Meru in the name of Jesus. Hallelujah. So even as we come to the end of the year, Bwana Yesu asifiwe, may we sustain unity. Are we understanding? Praise the name of the living God. Are we understanding? May we sustain unity, because that is what attracts God commanding his blessing. Hallelujah. So for families, churches, ministries, destinies, kwa sababu vile Mungu ametukusanyisha hapa, tukikuwa na Mungu anazidi kuwa mwaminifu ndani ya maisha yetu, unakuta kwamba familia zitazaliwa katika kanisa hili. Praise the name of the living God. Sisi tulianza juzi tu pale Kariobangi, 3 years now, na Mungu ametuwezesha tumeanza kuona harusi. Hallelujah. Praise the name of the living God. Kwa sababu mahali kuna umoja hata mafamilia zinazaliwa. Praise the name of the living God. Churches, branches are going to be born from this branch. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hey, wakati itafika, pastor hapa hatahitaji kutangaza bishop kama overseer. Praise the name of the living God. Bishop atakuwa level ingine na Reverend Bai pia atakuwa level ingine. Hallelujah. PMI Meru mtafurahi Reverend Bai akiwa regional overseer. Hallelujah. Praise the name of the living God. Na itatokana na umoja ambao utazalisha mabranch zingine. Praise the name of the living God. Ule kijana ako kwa keyboard pale, ninajipatia pale Kariobangi 12 years kwa sababu nimemaliza miaka 3, Reverend. After 12 years nita hand over, nitaongea na bishop na hand over branch, naaminia Mungu kwenda kwingine. Hallelujah. Praise the name of the living God. Na ili tutembee hiyo safari, ili hapa kukuwe na hiyo safari mtatembea, lazima unity ikuwe sustained. Hallelujah. Praise the name of the living God. Are we understanding? Are we understanding? So take note of this. Families, churches, ministries, destinies, they rise or fall on the altar of unity.
When you see the rising of a family, the rising of a church, the rising, praise the name of the living God, of a ministry, the rising of destiny. Because you see, as PMI Meru, what one thing I love about our bishop is that he allows every pastor in their branch to have a vision within the vision of mission of the PMI as a national body. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na mimi ninaamini Mungu pamoja na PMI Meru. Praise the name of the living God. Hallelujah. That there are destinies, lives that are going to be lifted on the altar of unity in this ministry. Hallelujah. Are we understanding? Our sister was sharing the testimony of how she passed her exams. Do you realize that even the answers of prayers are as a result of unity, agreement in the spirit? Yaani wakati ali request aombewe na reverend na kanisa pia ikaungana na yeye katika imani na mkaomba, Mungu aliheshimu hiyo unity. Praise the name of the living God. Na matokeo yameweza kuonekana. Can we give glory to God with a hand of praise? Hallelujah. Praise the name of the living God. We need to note, PMI Meru, that as we are celebrating today as a family, as we come to the close of the year, our celebration without unity becomes noise. Praise the name of the living God. Hallelujah. Yaani ukiona watu mahali popote wanasherekea na hawana umoja ni kelele. That's why when Moses went to the mountain and the children of Israel gave Aaron an idea of creating a god that they could see to worship. Hallelujah. Praise the name of the living God. As Moses was coming down, he started hearing a certain noise. People were celebrating. They were worshiping the calf that had been created through the golden rings. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na vile Musa alikuwa anasikia hiyo sauti pamoja na msaidizi wake Yoshua, the Bible says it was noise, kwa sababu umoja, watu wanaposherekea, wasiposherekea na umoja ni kelele. Praise the name of the living God. Hallelujah. Are we understanding? Bwana Yesu asifiwe. And that's why if we are to truly be united, then our unity must be with God. Our unity must be with what? Praise the name of the living God. Nisaidie kuhubiria jirani, mwambie together we can achieve more. Hallelujah. Praise the name of the living God. So our unity must incorporate God. God must be at the center. Because unity without God becomes agreement without power. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Are we understanding? Na ndio maana hata tunapoendelea katika umoja, kwa sababu ninajua kanisa hili, you are in another season whereby God is going to do so much. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa sababu Mungu atahusika katika umoja huu, nguvu za Mungu zitaonekana. Praise the name of the living God. Let the power of God be seen in many possibilities in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kila mkutano mtaita, kila program mtakuwa nazo, nguvu za Mungu zitaonekana hata pale online. Praise the name of the living God. Are we understanding? In Psalms 127 verse 1, the Bible says, unless the Lord builds the house, the builder labor in vain. Unless the Lord guards the city, the watchman stays awake in vain. Bwana Yesu asifiwe. And that's why as we are striving to sustain unity, because together we can achieve more, God is at the center. Praise the name of the living God.
What does the Bible says? Where two or three are gathered in my, I am in there. Praise the name of the living God. Do you believe that is here? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So that's why our Sunday gatherings, they are not just any normal gatherings. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nisaidie kuhubiria jirani, mwambie hii sio chama. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wala sio baraza. It is a gathering of the people of God. Bwana Yesu asifiwe. Na kila wakati Mungu anapoona watu wake wanakusanyika, praise the name of the living God, anashuka, anakuwa katikati yao, nguvu zake zinadhihirika. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Matthew chapter 12 verse 25. Matthew chapter 12 verse 25. The Bible says, but Jesus knew their thoughts and said to them, every kingdom divided against itself is brought to desolation. And every city or house divided against itself, it will not stand. Because any unity, do you know people can be united to divide? Na hiyo unity haina Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio kwa maana unity kama hiyo, nguvu za Mungu haziwezi dhihirika. Praise the name of the living God. Haleluya. Lakini tunapokusanyika vile ambavyo Mungu anaendelea kutukusanyisha pamoja, praise the name of the living God. Na malengo ni kujenga, malengo ni maendeleo, malengo ni kusonga mbele. Praise the name of the living God. Hallelujah. God is with us. We are rest assured of his presence. We are rest assured we can stand. Najua wakati nilikuwa nimeketi pale, kuna matangazo ambayo nimesikia ambayo ni mambo imenichallenge na kuna mambo nimejifundisha. Huku nimesikia mlipeleka Reverend Mombasa. Ni ukweli ama ni mimi nilisikia vibaya? Praise the name of the living God. Fidel, sasa lazima mtanipeleka. Hallelujah. Hata mimi niende nipumzike. Hallelujah.
Amen.
Unajua Reverend, ni wachungaji tu ndio wanaaminika mara nyingi kwamba hawahitaji kupumzika. Ukipumzika washirika wanakuuliza, "Pastor, nani atatuombea?" Praise the name of the living God. Hallelujah. Ama nitahamia huku pia mimi nipelekwe. Ama mnaona aje? Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Are we understand?
Yeah.
So a house divided against itself cannot stand. A kingdom divided against itself cannot stand. A church divided against itself, it cannot. A marriage divided against itself, it cannot. Hallelujah. Praise the name of the living God. Yaani Mungu ametupatia suluhisho ya mambo mingi, na hiyo suluhisho imekuwa captured kwa neno moja tu, unity. Unity. Praise the name of the living God. Hallelujah. Suluhisho hiyo ni umoja. So number one point to note about this subject that we are looking into, together we can achieve more. Number one, what is the revelation of unity? The revelation of unity. Tumeona pale kwa Psalms 133 verse 1 inasema, behold how good and pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Na kwa Biblia ni mambo machache sana ambayo Mungu huzungumzia jinsi ambavyo amezungumzia unity hivi, na yeye husema kwamba ni jambo nzuri. And one of the things that God said in the Bible that it is good, na akaongezea it is pleasant, ni unity au umoja. Bwana Yesu asifiwe. So what is the revelation of unity? Hallelujah. One is that unity is good. It is spiritually correct. Bwana Yesu asifiwe. Unity is what? It is spiritually what? That's why God, who is a spirit, recognizes it, describes it as good. Sasa mtu yoyote ambaye anaita umoja wa watu wa Mungu Nzuri, huyo mtu anajiweka kinyume na Mungu. Praise the name of the living God. Anybody that fights unity of the people of God, that person has set themselves against God. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. That's why kama PMI Meru tunakemea roho ya masengenyo katika jina la Yesu. Haleluya. Tunakemea roho ya dini katika jina la Yesu. Hakuna mambo ya mimi nilikuwa hapa kanisa hili likianza, hapana. Praise the name of the living God. Hallelujah. That should not be the ground of pinning another new member down or discouraging them from growing to serve God. Hallelujah. Kama ni kurekebishana ama kukosoana, tutafanya katika upendo. The Bible says speak the truth in love.
Amen.
Not speak the truth with jealousy. Not speak the truth with malice. Speak the truth in. So unity is good. It aligns with God's nature. Inaambatana na uasilia wa Mungu. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Hallelujah.
And that's why God himself operates in unity. Have you ever heard when Reverend is praying sometimes and he says, in the name of the Father and of the Son and of the Holy? Praise the name of the living God. And therein we have the Trinity. Hallelujah. Ndio Mungu ni mmoja, lakini katika function yake tunamtambua kama Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. And as the Trinity, they work in unity. Praise the name of the living God. Hallelujah. Genesis chapter 1 verse 26, the Bible says, then God said, let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creepeth on the earth. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we understanding? And in Genesis chapter 1 verse 26, we see how from the conception of God creating man, he wanted us to dwell in unity. That's why hata theme yetu ya Dominion mwaka huu, dominion ambayo haileti unity sio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we understanding? Our dominion must bring unity, must cause unity to reign. Because together we can achieve more.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Because if we are united, we stand. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God.
Amen.
Are we understand? In John chapter 17 verse 21, Jesus is praying for the church, for PMI Meru. Listen to how Jesus prayed for us as the church, that they all may be one, as you, Father, are in me, and I in you, that they also may be one in us, that the world may believe that you have sent me. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika scripture hiyo Mungu anatupatia siri, Mungu anatupatia strategy kama PMI Meru, ya kwamba kama county hii, kama town hii itaamini Mungu wa PMI Meru, lazima unity, umoja wetu udhihirike. Praise the name of the living God. Lazima umoja wetu udumu katika mambo yote. Hallelujah. And it is possible with God. Bwana Yesu asifiwe. What is impossible, that which is impossible with man is possible with who? Ya kwamba tukiwa kitu kimoja ndani yake Yesu Kristo, vile alivyo ndani ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wote Kwamba ametutuma. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hata wakati tutakapoingia katika season ya establishment, may God help PMI Meru, every one of us in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu wa umoja wetu ambao utadumu atadhihirika kwamba ametutuma. Haleluya. Kwamba tunapofanya mikutano ya uinjilisti, tunapoendelea na program za online, tunapopatana hapa katika maombi ya kufunga na kuomba, tunapopatana kufanya usafi na maandalizi ya ibada, Mungu wetu ambaye ametutuma kwa sababu ya umoja ambao tuko nayo atadhihirika, ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unity preaches much better than many scriptures. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mgeni yeyote akiwa anaweza jiunga na sisi kila Jumapili kwa ibada, watatazama tu vile ambavyo tuna umoja, na hiyo peke yake inatosha kumhubiria zaidi ya maneno mengi ambayo tunaweza sema. Praise the name of the living God. Haleluya. Yaani Mungu anatupatia strategy na anatusaidia kuelewa kwamba kabla hatujaweza kufika hiyo balance ya unity na kuhakikisha kwamba tuna umoja, itakuwa vigumu sana watu kuamini kwamba ametutuma. Praise the name of the living God. And that's why one of the prayers that we must continue to pray is that PMI Meru, may we be united in Jesus' name. Hallelujah. That PMI Meru, under the leadership of Jesus Christ and his servant that he has given us, Reverend Bai, together with Mom, we will be united in the name of Jesus. Hallelujah. So we have seen that unity is good. Unity is what? Number two, unity is pleasant. It is emotional and relational. Praise the name of the living God. Na ili niweke vizuri ndio hiyo kizungu itoke vizuri, nitaisema hivi. Unity is pleasant and it is relational and emotional satisfying. Ama kwa njia nyingine tunaweza iweka hivi. Unity is pleasant and it is emotionally and relationally satisfying. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umoja unapendeza, sio nzuri tu bali pia inapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Na inashughulikia hisia zetu. Haleluya. Na hata jinsi ambavyo tunashirikiana mmoja kwa mwingine. Haleluya. So if it is emotionally and relationally satisfying, then I want you to know that unity produces peace, it produces joy, and it produces emotional health. Kwa sababu kanisa nzuri ambayo itakuwa na ifanye mambo makubwa katika maeneo ambayo Mungu ameipanda, lazima ikuwe emotionally healthy. Praise the name of the living God. Na ndio maana tunakemea spirit ya gossip and slander. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya ushuhuda bandia tunaikemea katika jina la Yesu. Roho ya nilisikia na hujaona ishindwe. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. So as PMI Meru, if we are a family that will walk in unity, we shall experience stability. Bwana Yesu asifiwe. Tukitembea katika umoja, tuta the kings, the warriors, the praise and worship, the protocol, the ushers, the children ministers, the pastoral. Praise the name of the living God. Hallelujah. The members. Are we understanding? In Romans chapter 14 verse 17, the Bible says, "For the kingdom of God is not eating and drinking, but righteousness and peace." And praise the name of the living God. Maandiko haya yanaashiria na yanatusaidia kuelewa yale mambo ambayo yanatokana na umoja. Praise the name of the living God. Yale matunda yale ambayo yanatokana na nini?
Kwa sababu ya chakula ama sababu ya kinywaji. Bwana Yesu asifiwe. Si hata wale ikiwa tunakula pamoja na tunakunywa pamoja, haimaanishi tuko pamoja. Haleluya. Kwa sababu umoja ule ambao maandiko yanazungumzia kwetu sisi waaminio, maandiko inasema ni umoja wa ufalme wa Mungu na ni umoja unaotokana na haki, amani na furaha ndani ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukisoma maandiko ya Paulo utasikia mara nyingi akisema mambo kama tuko pamoja kiroho. Najua kuna wengi wanatumianga huo msemo mahali hapa, tuko pamoja nini? Uliza jirani, je, waelewa maana ya hiyo kweli? Praise the name of the living God. Kwa sababu watu wengi wanaitumia kutoroka fellowship, si ndio? Pastor, sitakuja lakini tuko pamoja. Na wale anaambia hivyo wa kufunga na yeye ako katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sitafika lakini tuko pamoja nini? Praise the name of the living God. And if it was possible with Paul and the churches that he wrote to, like the Galatians, the Colossians, and the Corinthians, and etc., and so on and so forth, it is possible with us. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu umoja katika haki ndani ya Mungu, umoja katika amani ya Mungu, umoja katika furaha ya Roho Mtakatifu ndio umoja wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Any unity outside righteousness, any unity outside the peace of God, any unity outside the joy of the Holy Spirit does not, praise the name of the living God, qualify to be described as the unity of God. Hallelujah. Are we understanding? Are we understanding? In Proverbs 17 verse 22, the Bible says, a merry heart does good like medicine, but a broken spirit dries the bone. Na mstari huo unatusaidia kuelewa kwamba Bwana Yesu asifiwe, mambo ya haki, amani na furaha ya Roho Mtakatifu ikikosekana, hata watu wakiwa wanakaa pamoja, hata watu ikiwa wanakunywa na wanakula pamoja, Bwana Yesu asifiwe, na wako na roho na mioyo ambayo imevunjika, maandiko inasema ni kama roho inayokausha, inakausha hata mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao ni wanandoa na wale haswa wamekaa kwa ndoa sana, kama hujaipitia hiyo, unaweza kuwa umewahi mtu akisema kwamba anasikia kwamba hiyo marriage yako ndani kuna vile tu hana amani, yani anakaukiwa na mambo mengi sana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna ndoa watu wanaweza ingia na unaona dada alikuwa na mwili ambao unapendeza, lakini baada ya muda, praise the name of the living God. Ama ndugu alikuwa ako sawa mpaka shingo haitoshei tai, haiwezi funga tai, lakini baada ya muda unakuta na si ati ni majukumu. Haleluya, amevunjika ndani. Na ndio maana Paulo anaonya akisema kwamba ufalme huu wetu sio wa kukula tu na kukunywa. Bwana Yesu asifiwe. Bali ni wa haki, amani na furaha ndani ya Roho Mtakatifu. Yaani ina maana kwamba umoja wetu lazima iambatane na mambo ya haki ndani ya Mungu, amani ya Mungu na furaha ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni umoja huo ndio ambao utafanya kwamba roho zetu ziwe na furaha. Hebu ambia mwenzako Merry Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu vile ambavyo anaweza kuambia Merry Christmas ushindwe kama ni Disemba ama ni Januari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ushaiambia mtu Merry Christmas na ako ni Christmas, ni Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amesongwa na mambo. Hata hiyo Merry ambayo unaizungumzia hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Unity. Now take note of this. Anything that is good but not pleasant will not last. Any unity that is good and not pleasant will not what? God designed unity to be both good and pleasant. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na ikiwa tunazungumzia unity kuwa good na pleasant, tuelewe kwamba tukizungumzia mambo ya unity kuwa pleasant, we are referring to the emotional and the relational satisfaction. And when we are saying it is good, we are referring to it being spiritually correct. So it doesn't matter whether something is spiritually correct and it is not emotional and relational satisfying. Praise the name of the living God. Are we understanding? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Number two, the principle of unity. What is the principle of unity? Kanuni ya umoja. The Bible says it is like the precious ointment upon the head. Yaani ni mafuta, manukato mazuri yanayonukia. Praise the name of the living God. Ambayo yana thamani ya ugharimu wa pesa nyingi, ama ina thamani ya bei ghali, na maandiko inasema inakaa katika kichwa. So what does that mean? What is the principle of unity? Unity is a spiritual anointing. Is a spiritual what? Not just an agreement. Hallelujah. Praise the name of the living God. Yaani watu wakikubaliana tu na kusikue na mafuta ya umoja, kutakuwa na shida. Na ndio maana watu wanaweza kukubaliana wafanye biashara, baada ya muda kunakuwa na shida. Si ni kweli? Kwa sababu hata katika biashara si kunahitajika unity ambaye ni good na pleasant, ndio faida ionekane, ndio maendeleo ionekane, ndio watu wainuane. Praise the name of the living God. So as a church, our physical agreement minus the anointing of unity is a sign of problem. Hallelujah. Because the Holy, yes, of course, the anointing minus the physical agreement also there is a problem. So there must be the two partners. Hallelujah. The anointing and the physical agreement. Hallelujah. Are we understanding? The spiritual unity, the physical unity. Touching the emotion, touching our relationship. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So what are the characteristics of this spiritual oil that we are talking about? The Bible says it starts from the head. It starts from, hallelujah. Wale tunafanya kazi pamoja na Reverend, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wote ndani ya nyumba mpungie namna hii bendera ya Yesu. Praise the name of the living God. Hallelujah. The unity that is upon our Reverend together with Mom, that anointing should flow to us who are in direct communication with him to understand what needs to be done. How are we going to do this? How are we going to do this? Praise the name of the living God. But as it flows, it should not stop at you. It should also flow. You should extend it to the members. Bwana Yesu asifiwe. So it starts from there. So hakuna siku moja utaanzia huko kwa mlango, inaanzia madhabahuni. Hallelujah. Praise the name of the living God. That's why our wonderful praise and worship. Bwana wabariki sana. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukuwe na umoja, sio Mabishano. Hello? Praise the name of the living God. It starts from the head, from the altar, from the priest of the house, and it flows. Hallelujah. Are we understanding? It flows from the leadership to the family heads. The fathers in the house, Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. The oil of unity in this house from the priest in this altar, you should allow it to flow. You should allow it to influence your leadership, even at family level. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we understanding? So if you see anywhere that there is leadership divided, hallelujah. If leadership is divided, the people will scatter. Hallelujah. It is not the people united and then the leadership divided. No. Then if the leadership is divided, the people will scatter. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. In Psalms 133 verse 2, the Bible says, it is like the precious ointment upon the head, running down to the beard. The beard of Aaron running down on the edge of his garment. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa nataka upay attention kwa sababu nataka tuone vile principle hii ya unity inaweza preserve kanisa ya watu wa Mungu, familia za watu wa Mungu kutokana na mambo mengi ambayo huwa yanafanyika katikati ya wiki. Are you ready for that? Bwana Yesu asifiwe. Once upon a time, the children of Israel were coming out of Egypt, and as they were journeying to the land of the promise, walikuwa wamesonga sana, wamepitia maeneo mengi, wakawa wamefika mahali ambapo kulikuwa na mfalme ambaye aliwachukia, alisikia sifa zao. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Praise the name of the living God. Na huyu mfalme baada ya kusikia sifa za wana wa Israeli na mambo yale ambayo walikuwa wanafanya, vile Mungu alikuwa anawatumia, vile Mungu alikuwa anawaondolea vizuizi na watu ambao wanasimama kwa njia yao, kwa sababu ukiwa mtoto wa Mungu, mtu akijaribu kukuoppose ataondolewa in the name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of the living God. Sijui Meru huku kama mnaamini hiyo. Kule mahali tuko Reverend, lazima tuamini hiyo kwa sababu hey, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza amka tu. Unajua sisi hatujabarikiwa bado na kanisa na shamba letu. Tuko ndani ya shule. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati mama unaweza amka vifunguo hakuna. Na ni kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kuuliza jirani kwa wenyewe unauliza ufunguo aje? Haleluya. Na lazima utauliza ndio ibada ifanye nini? So mtu akisimama kwa njia yako, ana oppose progress yako. Bwana Yesu asifiwe. Ataondolewa in the name of Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mungu. So in Numbers chapter 12 verse 1 to 15, Balaam and Balak wakaungana, mfalme na nabii. Na unajua ukiona maadui wale wanakupiga, utaelewa nguvu ambayo uko nayo, utaelewa destiny kubwa ambayo uko nayo. Hallelujah. The kind of enemies that fight you will reveal to you your capacity, your value, the weight of your destiny. Hallelujah.
Yesu.
Na unajua ni jambo moja kupigwa na mtu ambaye mko sawa kwa mambo mengi, na ni jambo lingine wakati una adui ambaye ni mfalme na nabii, na sio nabii tu, bali nabii ambaye anasikia Mungu na anasikia pia mapepo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. And in Numbers, praise the name of the living God. Chapter 24, verse 1 to 14. Sorry, chapter 24, verse 1 to 14. Did I say Numbers chapter 24 or 12? 24, sorry. Numbers chapter 24, verse 1 to 14. Balaam and Balak, after trying how they will curse the children of Israel, and they could not. Sikia vile maandiko inasema. Now when Balaam saw that it pleased the Lord to bless Israel. Yaani huyu nabii ambaye alikuwa ameitwa na mfalme Balak alaani wana wa Israeli, alipoangalia watu hao vile wanakaa, vile wanakula, umoja ambao wako nao, vile wanaomba, praise the name of the living God, vile hata wanalala na kuamka, vile ambavyo wanaendelea na shughuli zao. The Bible says Balaam saw that it pleased the Lord to bless Israel. Because where there is unity, the Lord commands blessing and life forever. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mahali kulikosekana na baraka, wacha iwe sasa in the name of Jesus. Mahali kulikosekana na uhai wa Mungu, wacha kukue katika jina la Yesu Kristo. So he saw that it pleased God to bless Israel, and he did not go as the other time to seek to use sorcery. But he set his face toward the wilderness. And Balaam raised his eye and he saw Israel encamped according to their tribe. And the Spirit of God came upon him. Then he took up his oracle and said, "The utterance of Balaam, the son of Beor, the utterance of the man whose eyes are open, the utterance of him whose ears hears the word of God, who sees the vision of the Almighty, who falls down with eyes wide deep. How lovely are your tents, O Jacob, your dwelling, O Israel." Bwana Yesu asifiwe. Yaani Balaam alipoangalia, praise the name of the living God. Na hii Christmas watu watakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Hii Christmas tunanenea nafsi zote za watu wa Meru, wataangalia PMI Meru. Bwana Yesu asifiwe. Wataangalia hiyo signpost tena wakipita pale, na wanajiambia hebu tukave hizi 150 meters tuone huku kuna endaje. Bwana Yesu asifiwe. Na wakikuja watapatana na wewe kwa sababu ya umoja ambao uko mahali hapa, na wataamini kwamba Mungu amewatuma. Because if we continue to read, you see how after Balaam looking and seeing the unity of the children of Israel, he saw that it was lovely. He saw that how even they pitched their tents, how they arranged themselves, it was so lovely. Ilipendeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And he could not curse them. So unity does not only guarantee us stability, but unity also guarantees us divine protection from every form of sorcery and witchcraft. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni familia tu ambaye baba na mama na watoto hawako katika umoja ndiye mchawi anaweza kuroga, lakini familia ambaye baba ameelewa nafasi yake ya ukuhani na mama ameelewa nafasi yake na mtoto ameelewa nafasi yake, familia hiyo hata mchawi wa kutoka wapi hawezi iroga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kuna mambo mengine ambayo Mungu anaweza deal nayo katika ulimwengu wa roho ni kwa sababu ya umoja wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unity. And that's why be encouraged to pray. For those who have families here, pray with your wife. Pray with your children. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. When there is a prayer day like we have every Tuesday, let's come and pray. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. When it is fasting time, let us fast in the name of Jesus.
Because when there is such unity in how we worship, in how we pray, in how we give, in how we serve, in how we are devoted. Bwana Yesu asifiwe. Hata uchawi hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. In the name of Jesus. And that's why standing on this altar and standing in the altar established by the promises and by the blood of Jesus, the altar of Calvary, joining my faith together with Reverend and Mom in the name of Jesus. And every one of you here, praise the name of the Lord Jesus. Any witchcraft, any divination that was working against PMI in Meru, Bwana Yesu asifiwe, we arrest it in the name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hawatashika network ya kanisa hili. Hallelujah. Praise the name of the living God.
Amen.
That's why najua nikitembea huku tena Reverend atakuwa ameweka zile siku hizi unajua kwa stage Reverend badala ya kuweka ile mavitambara unaweka screens. So wakati niliona hivi nikajua Reverend next project ni screens. Zile zinakontroliwa na kompyuta na inaweka background ile unataka. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapiga makofi piga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha niseme hii polepole. Kwani mjui kitambo hakukuwa na instruments hapo? Ni ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Ama hizi sio mpya? Ni mimi macho yangu naona vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unajua hii ndio mojawapo ya kanisa in all the PMI branches ambaye it has a reverend who is a doctor. Hebu mjichapie makofi. Hallelujah. Praise the name of the living God. Ni baraka kubwa. Unajua Reverend, juzi nilikuwa kwa mazishi fulani na bishop akasimama, kuna bishop alisimama kuhubiri. Yeye pia ni doctor. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sasa bishop akasema yeye ni daktari. Sasa nikangoja kusikia ni daktari amesomea area gani. Akasema yeye alisomea kutibu lizard, kutibu pusi, dogi, Bwana Yesu asifiwe, na kadhalika. Na anasema anafurahia sana kuzitibu. Na alikuwa ni ukweli. Bwana Yesu si daktari, si kuna somo kama hiyo. Yes. Haleluya. Na akasema yeye anajivunia sana, yani alisomea hiyo mpaka udaktari kwa sababu si ati career yake alikuwa na haja na pesa sana. Yeye alikuwa anasikia tu vizuri kuendelea na shughuli ya Mungu ya kutibu lizard, kutibu pusi. Akikuja kwako kama dogi ilikuwa na shida inakuwa sawa.
Sawa sawa.
Haleluya.
Haleluya.
Si wengi wa watu ambao wanasomea somo mbalimbali the motive ni pesa, si ndio?
Kweli.
Lakini huyo bishop alisema yeye hakusomea hiyo kwa sababu ya pesa. Sasa kuna wakati angeenda kutibu ng'ombe na baada ya miezi kadhaa mwenye ng'ombe anamuitia maziwa, na akikujia maziwa anafurahi sana, anasema oh, look at a miracle. Bwana Yesu asifiwe. Hii ng'ombe nilidunga vitamin na nikaitibu, sasa inaweza toa maziwa. Hallelujah. Praise the name of the living God. Are we understand? So unity protected, shielded the children of Israel from witchcraft, from sorcery, from divination. Bwana Yesu asifiwe. Na kama PMI Meru, kwa sababu ya umoja ambao uko mahali hapa, ambao ni umoja unaopendeza, umoja ambao una uzuri machoni pa Mungu. Witchcraft, sorcery is defeated in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kama ulikuja kama umefungwa na uchawi, kwa sababu ibada hii ni ya kutukumbusha mambo ya umoja ambao tuko nayo, you are set free in the name of Jesus. You shall stand. You shall fulfill your destiny. You shall get married. Bwana Yesu asifiwe. Utapata watoto. Mungu atakupa hiyo promotion.
Msahau mimi ni pastor. Sasa sijakuja, sijawaita kama pastor. Nimewaita kwa sababu kuna jambo hapa nataka tuombee kama as the Joshua's family. Sasa naiweka kwa hii madhabahu ya hii familia tuiombe. Bwana Yesu asifiwe. Two girls na mimi na mke wangu. Kuomba tu hivyo, hata watoto hawajui tunaombea nini, wamesikia tu. Mungu anaheshimu hiyo umoja na huwa tunaona matokeo.
Amen.
Hallelujah. Praise the name of the living God. So the principle of unity shows us that it starts from where? Tumesema it starts from where? The head. Number two, under the principle of unity, it flows down. It flows where? So unity must reach everyone. As PMI Meru, let us strive that our unity may touch every member of the church. Wale ambao ni viongozi, tusaidie Reverend, umoja huu ambao uko ndani yake, maono hiyo ambayo Mungu amempatia ya umoja, ya kuona kanisa imekuwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Let us ensure that it touches every member. Let it touch the women, let it reach the men, the youth, the children. Na ndio maana nashukuru Mungu kwa sababu kabla ya mhubiri kupanda kuhubiri.